Wakimbizi wa ndani limeelezea wasiwasi wa kuvurugwa kwa shughuli za elimu wakati wa maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja. Aidha, wakazi wa kaunti ya Nakuru wametakiwa kujiepusha na maandamano hayo na kutotii amri ya kususia bidhaa kama anavyopendekeza Raila Odinga. Aidha, shirika hilo linasisitiza huenda maandamano ya upinzani yakazua rabsha nchini kama anavyoripoti mwanahabari wetu Sami Adika.
Siku mbili kabla ya vinara wa Azimio kuwaongoza Wakenya kwenye maandamano jijini Nairobi, shirika la wakimbizi wa ndani wakiongozwa na Peter Tena wamesisitiza kuwa wakazi wa Bonde la Ufa wanaunga mkono utawala wa Rais William Ruto na hawatashiriki katika maandamano ya kuvuruga uongozi wake.
So I think there is an ill motive with the mass action. And that mass action, as we ask the president and ask the deputy president and the cabinet and the entire government. Now we want the government also to reach the international community so that we can know if there is a mischief behind this mass action. If we don't react in time, our children will not go back to school.
Tena amesisitiza kuwa ni mapema sana kuanza kukashifu serikali kwa kushindwa na uongozi na kuna haja ya kutafuta njia mbadala za kuwasilisha hoja zao.
Our president and the Kenya government, Kenya Kwanza government, is supposed to be given sufficient time. No government all over the world have done what is being requested by the opposition or any other party. Within 5 months, it shows witch hunting, it shows mistrust, it shows that somebody has a different attitude.
Kiongozi wa vijana wa Nakuru Dennis Juma amemtaka Odinga kusitisha maandamano aliyopanga kwani yatavuruga biashara na kuathiri uchumi wa taifa.
Na hasa wakati huu kwa sababu nchi imekuwa na mgogoro kila wakati kwa sababu ya vita ya siasa dhidi ya siasa kwa vyama tofauti tofauti. Sisi tunaomba tuwe na amani ili biashara ambayo tulikuwa tumeanzisha ambayo ilikuwa inaendelea iendelee kuwa na mwelekeo mwema ili kesho, kwa sababu pia sisi tunaendelea kuwa na familia, tuwe na mahali pa kujishikilia, tuwe na mahali pa kufanya kazi, tuwe na ile kitu ya kushikilia kama vijana ambao tunakuja in the vision of 2030.
Ruth Wanjera amekosoa kanuni za Azimio kwa kuandaa maandamano huku mwenyekiti wao aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta sasa akiongoza mazungumzo ya amani barani Afrika.
Hii kitu Raila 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 ilianza kitambo kitambo, tangu tuzaliwe tunasikia Raila Raila. Kwa nini serikali siwaangalie kwa sababu ya maisha ya watoto wetu? Mimi kama mzazi wa watoto ningeomba serikali wachunguze mambo hiyo, hata kama tulishinda, hata kama ni sisi tulishinda, waangalie hapo, kwa sababu watu wote ni wa serikali ile iko.
Wanjera pia ameashiria wasiwasi wa kuvurugwa kwa masomo iwapo maandamano hayo yataenda kinyume na inavyotarajiwa.
Tungeomba haya maandamano yasitishwe, maana watoto wetu pia wako nyumbani, wamekuja kwa likizo fupi na Jumatatu wanarejea shule. Na ikiwa kutakuwa na maandamano katika taifa la Kenya nzima jinsi wanavyosema, inamaanisha watoto wetu hawatarudi shule. Maana hakuna mzazi atakubali mtoto atoke na pengine anaenda kukutana na majanga huko mbele.
Sami Adika, Look Up TV.